Nilivyotangulia kusema, tukawa katika umoja, jambo hili linawezekana. Maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ni kwa sababu hii, pamoja na uchache tuliopo, tusiogope sisi kundi dogo, maana Bwana ameamua kupitia sisi kufanya maajabu mahali hapa. Kwa imani yetu, hata wewe unayepiga makofi, hata wewe usiyepiga makofi, hata wewe unayeshangilia, hata wewe uliyenuna, mgeni rasmi atakaposimama hapa kutuchagiza, utakiachilia kiti, maana nawe una mchango katika shughuli hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shughuli hii haina mwenyewe zaidi ya wewe na mimi. Ndugu mgeni rasmi, Nyegezi inakutazama utuanzishie shughuli, lakini pia Nyegezi inakutazama utumalizie shughuli. Ni kawaida kila anayeanzisha lazima amalize. Na msemaji wa hotuba alisema vizuri kwamba hata tunaosafiri lazima uanze kuchukua hatua. Sasa ndugu mgeni rasmi, sisi na Wananyegezi tulianza kuchukua hatua ya safari. Basi tuko barabarani, kwa tunaitafuta tu lifti. Na sisi kwa kuwa tunakujua kwa kweli wewe ni mtu wa Mungu, tena si kwa kidogo, si kwa kidogo. Tunaamini Mungu atakutumia leo. Tunao makasisi na wahubiri wazuri wanaovaa kola, lakini pia tunao wahubiri na watu wa Mungu wazuri wasiovaa kola. Na niliona hapa hata tulipo kwaya ilipokuwa inaimba, ni wewe uliyetuamsha tuje. Na kwa kuwa ulianza, naamini kazi hii utaimaliza. Na sisi tukutie moyo, tuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baada ya kuyasema maneno haya, kabla hatuja kuita hapa mbele, kwa mara nyingine tena tumshukuru sana mwenye enzi aliyetupa kibali cha kuwepo mahali hapa. Sio kwa hasara,